By myself.
Kauli moja selfish kweli. Ama kuna wakati unahitaji pia kujipenda mwenyewe. I am working
On myself, by myself, on myself.
Okay.
Unanipata?
All right.
Chochote ninachokifanya saa hizi tunapozungumza lazima kiwe kwa thamani kwangu, naifanya kivyangu na najifanyia mimi mwenyewe.
Ndio. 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 Kabisa.
Unanipata?
Kabisa.
Simsubiri mtu kuibadilisha chochote katika maisha yangu.
All right. All right.
Nimeamua mimi nitajisimamia, nitabeba makosa zangu, nitabeba mazuri zangu ili nijiboreshe mimi mwenyewe kwanza.
Ndio. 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 All right.
Unanipata?
Ndio.
Na pale unapojiboresha, wengi walio karibu kwako, wazazi wangu watajiboresha, ndugu zangu watajiboresha, lakini kwanza kabisa ni mimi mwenyewe kibinafsi niamue kuwa this is the direction, hii ndio njia maisha yangu inataka kuchukua, bila kuambiwa na mtu mwingine, bila kutafuta usaidizi wa mtu mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama ni usaidizi nitatafuta kutoka kwa mtu mwingine, bado itakuwa ni ile kutaka kuboresha njia ambayo nimeamua maisha yangu inachukua mkondo.
Wow. Kauli nzito hiyo msikilizaji asubuhi ya leo.
Unanipata Mwakideu?
Na kupata sambamba kabisa.
Kwa sababu ukiwangojea watu hawatafika.
Ndio. There's something about kujipenda. I won't lie to you. There is something about kujipenda. Mtu ambaye anajipenda, mtu ambaye anajidhamini, mtu ambaye anajiangalia vizuri, anaamka asubuhi anaoga vizuri, anajipaka mafuta vizuri, anakwenda kinyozi, ananyolewa vizuri kama ni mwanamume, kama ni mwanamke, nywele zake zinakaa maridadi, amejipiga perfume yake kidogo pale, anajiangalia vizuri. Hata kazini kwake, katika ofisi yake ukiangalia utaona ofisi yake kabisa iko na order fulani, kazi zake anazifanya. There's something about that. Let me tell you what that thing is. Watu wengi wanakuwa attracted towards that kind of a person.
Kweli
Biashara nyingi zinakuwa attracted towards that kind of a person. Unaona, eh? Watu wengi ambao wanataka kujihusisha na mtu mwingine unakuwa first priority. Unasema, mbona tusifanye kazi na Jalas? Mbona tusifanye kazi na Mwakideu? Mbona leo tusifanye kazi na Tabitha Mwendwa? Kwa nini Tabitha Mwendwa? Unaulizwa, unasema, kwa sababu huwa amejipanga sana. Huwa ni mtu anaonekana, yani anaonekana kama ambaye mtu anajielewa.
kabisa.
So you must, lazima ianzie pale kwamba vitu unavyovifanya wewe unavifanya kwa ajili yako wewe na manufaa yako wewe na siku za usoni zako wewe, kujiendeleza wewe. Utakuta mengine yote yatakuwa yanakufuata tu mazuri, na mwaka wa 2019 utamaliza kwa mpigo tena zaidi. Ndio kauli ya siku asubuhi hii ya leo, msikilizaji.